Tuelekee Zanzibar ambapo jumla ya kesi 53 za wanafunzi kubeba ujauzito zimeripotiwa kutoka shule za msingi na sekondari katika ofisi ya mrajisi wa elimu kwa Unguja na Pemba mwaka 2017-2018. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mmanga Mjengo Mjawiri amesema hadi sasa hakuna kesi yoyote ambayo imeshatolewa hukumu, bali wizara imewasilisha majina ya watuhumiwa kwa kamanda wa polisi wa mkoa husika kwa ajili ya kukamilisha utaratibu wa kufungua kesi hizo. Amesema hayo leo wakati akijibu swali la mwakilishi wa kuteuliwa Sada Ramadhani Mwenda aliyetaka kujua idadi ya vijana wa kike kwa shule za msingi na sekondari kwa mwaka 2017-2018 ambao wamekatisha masomo kwa kupata ujauzito na hatua zilizochukuliwa na serikali.
Kwa kuwa amesema wizara yake haina taarifa ya kesi zilizofikishwa mahakamani. Swali A. Ni nini jukumu la wizara baada ya kuwasilisha majina ya watuhumiwa kwa makamanda wa polisi wa mikoa? Lakini B, wizara kushindwa kuzifuatilia kesi na kutokuwa na taarifa ya kesi za wanafunzi, huoni kwamba ni kuwatelekeza wanafunzi hao?
Endapo itatokea hitilafu katika malezi na kutoa elimu, tunazitaarifu taasisi nyingine ikiwemo hii ya polisi kwa masuala kama haya, na wao pia wana majukumu yao yameandikwa katika kazi. Hata hivyo, kwa kuwa sisi ni walezi, basi pia huwa tunafuatilia baadhi ya kati ili kuona hatua gani au chombo chingine au taasisi nyingine inaendelea nayo kufanya kazi kwa wajibu wake. Kwa hivyo kama wizara tunafuatilia kwa kweli, na baadhi ya kesi ambazo tumefuatilia zimeweza kuleta matokeo mazuri.